Tafadhali tunaomba tu hiyo, hatuna uwezo.
Sad state there. A section of MPs from Nyandarua County, led by Kinangop Member of Parliament Kwenya Thuku, now says that they are ready to support Speaker of the National Assembly Moses Wetangula for the presidency in the 2027 elections. Speaking during Wetangula's special visit to Nyandarua County, Thuku said that it's time for other tribes to take the top leadership position in the country, asserting that Wetangula is capable of leading effectively. He stressed the importance of all leaders coming together to support a visionary leader for the country's transformation, highlighting that tribal politics are no longer relevant. Meanwhile, the Nyandarua woman rep has urged striking doctors and clinical officers to return to work.
Kusema kweli, hata ikiwa ni kunegotiate na unaona watu wanakufa, madaktari tunawaomba muwe na roho ya utu. At least ukisikia ati watu ni wagonjwa, enda tu ukatibu hao watu. Hakuna haja ya ukatae kutibu mtu akufe, na wakati wako utaenda huko juu, Mungu atakuuliza, nilikupatia ideas, nilikupatia hekima, nilikuonyesha jinsi ya kutibu watu na haukutibu watu kwa sababu ya pesa. Tusiangalie pesa sana. Naomba mimi kama mama county, especially doctors wale wa hii eneo yote ya Kenya, please go back to work.
Sisi tutasimama na wewe. Wakati William atamaliza, ukisema ni wewe, hatuna shida. You don't need to be tested further. You are third in command in this country, and I'm saying this without fear of contradiction. Kwani nani alisema lazima Mkikuyu akuwe rais? Sisi tumekuwa na miaka yetu.
Ako kwa safari ya kuunganisha wabunge na kuhakikisha ya kwamba pale bungeni tunaongea sauti moja bila kuangaliana kwa macho ya ukabila ama mirengo ya kisiasa. Mimi niwaombe tu jameni, watu wa Kinangop, tuendelee pia kumwombea huyu Papa wa Roma.
Now, the Kitui County government has announced plans to sensitize boda boda operators on road safety to